Ajali bado zinaendelea kugharimu maisha ya Watanzania. Watu 18 wanasadikiwa kufariki kwa kuteketea kwa moto na wengine 10 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la abiria na lori katika eneo la Iyovi mkoani Morogoro. Basi hilo kampuni ya Nganga Express lenye namba za usajili T374DAH linalofanya safari zake kati ya Iringa na Kilombero liligongana uso kwa uso na lori aina ya Fuso lenye namba za usajili T164BKE. Ifuatayo ni taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu mkoani Morogoro.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna mwandamizi wa polisi Leonard Paul, ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 asubuhi eneo la Iyovi lililopo safu ya milima ya Udzungwa kando ya mto Ruaha. Kamanda Paul amesema chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa fuso lilokuwa limebeba matikiti kuwa katika mwendo kasi na kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake na baadaye kukosa mwelekeo na kugongana uso kwa uso na basi, hali iliyosababisha pikipiki iliyokuwa imebebwa ndani ya basi kuwaka moto na hivyo basi kuteketea. Amesema katika watu waliofariki dunia 15 walikuwa katika basi la Nganga na marehemu watatu wametoka katika fuso. Amesema katika majeruhi 10 wa ajali hiyo wanawake ni 4 na wanaume ni 6, ambapo kati yao 4 wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito Mikumi na 6 wamekimbizwa katika hospitali ya Mtandika Iringa kwa matibabu zaidi.